Yes, karibu sana Tanzania Trends, na this time story kubwa ni kuhusiana na Nedy Music pamoja na Vanessa Mdee. Siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 zilifanyika tuzo kubwa barani Afrika maarufu kama All Africa Music Awards ama Afrima, ambazo zilifanyika kule nchini Ghana, na kutoka Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Rayvanny pamoja na Nedy Music. Ni Mtanzania mmoja tu ambaye aliibuka kidedea kwa kuondoka na tuzo moja ya African Fans Favorite ama kipenzi cha mashabiki ambaye ni Nedy Music. Sasa nyuma ya pazia inasemekana kwamba Nedy Music na Vanessa Mdee hazihivi, na Nedy Music katika tuzo hizo alichukua tuzo hiyo kupitia nyimbo yake ambayo alifanya na Ruby, na kabla kufanya na Ruby nyimbo hiyo ilitakiwa fanywe na Vanessa Mdee, ila Vanessa Mdee alichomoa kutokana na kuwa na ubize, na Nedy Music akafanya nyimbo na Ruby, na baadaye Nedy Music kupitia nyimbo hiyo ya One and Only amechukua tuzo ya African Fans Favorite katika tuzo za Afrima ama All Africa Music Awards, wakati Vanessa Mdee ametoka patupu pasipo na tuzo yoyote. Wakiwa nchini Ghana, Nedy Music pamoja na Vanessa Mdee hawakuongea kabisa wala hawakuongeleshana kwa sababu walikuwa na tofauti tangu Vanessa Mdee alipokataa kufanya nyimbo ya Nedy Music. Lakini Vanessa Mdee ameonekana kwamba ameshamaliza na Nedy Music na tayari wameshasameana na kwa sasa wamerudisha tena ukaribu wao. Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram katika sehemu ya Insta story aliposti cover ya Nedy Music akiwa na tuzo yake, anafanywa interview na moja kati ya media kubwa kutoka nchini Ghana na kuandika hongera sana Nedy Music, wakilisha, na kuweka emoji ya star 3. Lakini Nedy Music hajajibu wala hajaongea chochote kuhusiana na Vanessa Mdee mpaka sasa. Na siku ya leo alipokea uwanja ndege na umati wa Watanzania wakiwa wanamshangilia kutokana na kuibeba Tanzania na kubeba tuzo na kurudi nao nyumbani.